Watoto wetu. Ni maneno maarufu sana, lakini tusiyachoke kuyasikia. Maustadhi wa madrasa wamekuwa ni wenye kupuuzwa sana, wenye kudharaulika sana. Sasa imefikia hatua mpaka watu ambao kwamba wa pembeni wasiokuwa wa jamii yetu wanatudharau. Imefikia hatua hata sisi wenyewe Waislamu elimu hii tunaidharau. Yaani mtoto wa kwangu mimi ambaye ni shekhe na mtoto wa mtu mmoja ambaye yeye ameajiriwa huko, amesoma mpaka chuo kikuu, ameajiriwa anapata mshahara wake 500,000 600 na kuendelea, wana maisha tofauti, si wakiwa wanaelekea shuleni wala si katika mazingira mengine ya kijamii. Mtoto wa ustadhi au wa shekhe, ikiwa ada basi mtihani, pesa za shule basi ni mtihani, kila kitu ni mtihani. Sasa mpaka wale watoto wetu wanaona kwamba hii ilmu haina maana yoyote. Hilo ndilo ambalo nilokuwa na waasa nyinyi wazazi tuelewe. Mwenyezi Mungu mtaadhamu, nikimaanisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ameifaradhisha ilmu. Mashekhe wapo hapa watanisaidia kidogo. Allah aliposema iqra, soma, taban tukiishia hapo maana yake usome elimu yote iwayo, physics, biology, chemistry and so on. Lakini asome vipi? Bismi rabbika alladhi khalaqa, usome kwa jina la Mola wako aliyeumba. Watoto naomba mniulize, niwaulize, wewe uko darasa ngapi? La nne. Unasoma madrasa, si ndio? Ni ubao upi wa ustadhi au ubao wa mwalimu wa shule ambaye kwamba kabla hajaandika somo anaanza na bismillahir rahmanir rahim? Umenielewa hapo? Ubao wa mwalimu unasoma shule gani? Shule ya msingi Mzinga, darasa la 4, si ndio? Mwalimu anapoanza kuandika somo lolote liwalo anaanza na bismillahir rahmanir rahim? Hapana. Ustadhi taban ndio elimu yenyewe hiyo. Bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye kwamba aliumba. Hapo inalengwa ilmu ya Qur'ani, hadithi za Bwana Mtume Muhammad na kuendelea. Sasa hii ni amri. Amri hii ni am kwa yoyote mwenyewe mwenye kusoma na mwenye kusomesha. Utakapokuwa umepuuza kumsomesha mwanao elimu hii, na ninaposema utakapokuwa umepuuza, ninamaanisha kuto kumjali yule anayekusomeshea mwanao. Hapo itakuwa umejipalilia makaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaingia katika ile orodha ya watu walioipuuza Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman a'rada an dhikri, yule atakayepuuza Qur'ani yangu, fa innahu ma'ishatan dhanka, mtu huyu atakuwa na maisha ya dhiki. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya Kiyama hali ya kuwa kipofu. Kama ilivyo kawaida ya mwanadamu, siku zote yeye ni mwenye kujisahaulisha, ni mwenye kujizimisha data, hatokubali kuwa yeye ni kipofu, ila hali duniani alikuwa akiona. Ndipo atakaposema rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ya Rabbi, kwa nini leo umenifufua nikiwa kipofu hali ya kuwa nilikuwa naona duniani? Allah atamwambia kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Mambo ni hayo. Wewe tulikuletea Qur'ani kule duniani ukaipuuza, ukamchukua mtoto wako kumpeleka madrasa kwa sababu tu anakutia ghasia nyumbani. Ulimchukua mtoto wako ukampeleka madrasa kwa sababu akirudi shule anazurura ovyo mtaani. Haukumchukua mtoto kumpeleka madrasa kwa maana ya kutaka awe na ilmu ya kweli. Kwa sababu ya nini? Yule mwalimu ambaye kwamba alikuwa akiwafundisha watoto wako, ulisahau mpaka lini ulimlipia ada mwanao? Yaani hapa tukianza kuulizana sisi wazazi tunaosomesha, tarehe ya mwisho ya kulipa ada kumlipia mwanao madrasa ilikuwa lini? Wallahi ni mtihani. Lakini tunaelewa sisi, kila siku mtoto wako ni lazima umpe shilingi 200 ya mtihani. Wenyewe wanakuambia baba, nataka hela ya mtihani. Unajiuliza kwani leo tarehe ngapi, mwezi gani? Kuna mitihani mingapi siku hizi mpaka hata hauelewi. Mara si testing, mara si yaani sielewi. Hizo hatukosi kuwapa watoto wetu, lakini ada shilingi 2000 kwa mwezi kumpa ustadhi wa madrasa, ambayo hii 2000 kama utaigawanya mara 30 wala haikubali, sijui itakuwa ni shilingi ngapi? Mara shilingi 100 kwa siku inakuwa 3000. Hiyo 2000.
Maana yake ni kwamba tumeipuuza Qur'ani kwa kitu kinachowezekana. 200 ya testi kila siku ni 6,000 kwa mwezi. Bado haujapia 500 yenyewe ambayo kama shilingi 15,000 plus 6,000 shilingi 21,000 kwa mwezi. Hiyo ni elimu ya secular ambako tunatarajia kuwa watoto wetu watakuwa maprofesa baadaye, watakuwa wabunge baadaye, watakuwa na nani baadaye. Ndio yale mtoto anasomea udaktari, anamwacha mgonjwa anakufa kitandani, yeye anaandamana kwa sababu ya nini? Mshahara mdogo, haiwezekani asome miaka kadhaa alafu alipwe 800,000. Ewe kijana hivi udaktari nini udaktari unasomea miaka mingapi? Miaka 5 eh? Anakwambia mimi siwezi kusoma miaka 5 alafu nikalipwa 800,000 ndogo. Si umenielewa? Anaandamana mtoto huyu, anamwacha mgonjwa afe, jina lake Abdallah, Jumaa, Siddiqi na mengine kama hayo. Kwa nini? Kwa sababu haukumpeleka madrasa akamsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikweli kweli. Na kama ulimpeleka haukukusudia, ulimpeleka kwa bahati mbaya tu. Lau kama ungekusudia ungedili na ustadhi, ustadhi na wewe, wewe na ustadhi, mwanzo mwisho mpaka mtoto anafikia level ya maana. Na sio sasa hivi mtoto darasa la nne ameacha madrasa. Nukta hii tuiangalie kwa umakini tena kwa upana sana. Elimu hii ya Qur'ani au elimu ya dini ya Kiislamu ndiyo elimu ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alolazimishwa asome na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuambiwa iqra, soma. Aliambiwa hivyo tu yeye akasema ma ana biqari, mimi si msomaji, nikisome nini? Kama tunavyoelewa alikuwa an-nabiyul ummi, ni mtume ambaye kwamba hajui kusoma mahala popote palipoandikwa, na alikuwa mtume ambaye kwamba hawezi kuandika, akasoma mtu mwingine al-ummi. Akasema ma ana biqari, mimi siwezi kusoma. Akaambiwa mara pili soma, majibu yakawa ni hayo. Mara tatu soma. Elewa kila anaposema ma ana biqari, Jibril alikuwa akimbana, anambana mpaka anafikia hatua kama vile anataka kutoa roho, kama anataka kufa. Ilipofika mara tatu ndo akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambaye kwamba aliumba. Khalaqa al-insana min alaqi, amemuumba binadamu kwa pande la damu. Iqra wa rabbuka al-akram, soma na Mola wako ni mkarimu. Alladhi allama bil qalami, ambaye kwamba amefundisha kwa kalamu. Na hapa allama bil qalami, watu wana hao wapo hapo watanisaidia. Kwa nini isiwe allama biqalami? Ingekuwa allama biqalami ni tukitafsiri vipi, na allama bilqalami tunaifasiri vipi? Watakuja watu wana hao kunisaidia insha Allah taala. Kama nilivyosema, mimi ni mwabisiki. Ndugu zangu Waislamu,